Haya, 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 tunasema unakopa, kukopa sherehe, kulipa matanga. Lakini sasa hivi matanga yamebadilika, yaani sio kwako tu, hata kwa wale wanaokuzunguka. Jamani, faragha imeenda wapi? Faragha ya mkopaji. Nimekopa mimi, basi ndugu jamaa na marafiki watajua na vitisho watavipata. Kama ni mume wangu anaambiwa ajiandae kuwa mgane, kama ni mke anaambiwa ajiandae kuwa mjane. Kulikoni jamani, kulikoni wanajopo? Tuulizane hili, tuwekane sawa hapa juu ya faragha ya mkopaji. Ndicho ambacho tutakiangalia siku hii ya leo, na bila shaka umejiandaa vyema kabisa kushiriki Hello Weekend. Visa yako ni 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, ukiwa wewe ndiye mwanajopo nambari 1. Mimi ni Meryl Simbaya,
Nami ni David Wakarungi, kwa moyo mkunjufu tunakukaribisheni hapa.
mwakilishi wa wakopaji, wakopeshaji au wale ndugu wadhamini.
Mwakilishi wa wadhamini.
Basi
Wale ambao tumetumia message tukiwa tunadhamini, nitawawakilisha, msijali, kila kitu kitakaa sawa.
mabibi na mabwana, pasi na kupoteza muda, tunamleta kwenu Emmanuel Kimei.
Ndio.
Huyu ni wakili wa wakopaji.
Yes.
Makofi mengi sana kwake.
Mbona unamfanyia hivyo?
Sasa
Mimi nawatetea wakopaji.
Kwa kumbe Messi unaweza kuwa ushakopa hapo akili wako
lakini
Yuko karibu.
najisogeza kwa Emmanuel.
usijitoe.
Anajihami mapema.
Lakini mabibi na mabwana, pasi na kupoteza muda tena, tunamleta kwenu si mwingine bali ni
Tunamleta Salum Said.
Mwakilishi wa wakopaji Tanzania.
mjumbe wa wakopaji Salum Said, karibu sana.
Asante bwana.
Bila shaka leo deni hauna, tusije tukatoka hapa sasa hivi tukawakuta getini.
Mimi sidaiwi.
Anasema huyu tunaye sani moja.
Deni lako kamaliza jamani, tusije tukawakuta getini wanakuja
Mimi sio miongoni mwa hao.
sio miongoni mwa hao.
Ila nimewawakilisha tu wenyewe.
Jamani, karibuni sana waungwana.
Haya, katika vikao vya bunge vinavyoendelea Dodoma, tunafahamu kwamba bunge la bajeti linaendelea.
Ndio.
Miongoni mwa hoja ambazo ziliibuka kwa wiki mbili kama sio hii basi ile ya nyuma pale, ni hoja juu ya udhalilishwaji kwa wale wanaokopa.
Ndio.
Wabunge wakahoji faragha ya wakopaji iko wapi? Kwa nini jambo hili limefika hadi bungeni? Kwa sababu sio wewe tu unayekopa ndio ambaye unahusishwa katika zile heka heka, lakini hata wale ndugu zako wanaodai kwamba ndio wamekudhamini nao wanahusishwa katika heka heka. Kuna baadhi ya watu mtakuwa tayari mmeshapokea ujumbe. Kama haujawahi pokea ujumbe, basi wacha tukuonyeshe ujumbe wenyewe unakuwaje. David, umewahi pokea eh?
Ujumbe.
Tutakaosoma moja wapo ni wako.
Nimewahi kupokea ujumbe. Na huu tumeomba kabisa kwamba ambao wamewahi kupata basi watushirikishe hizo jumbe. Na tukasema tutumie hizi kama mfano walau kuelewa kwa pamoja.
Asante sana. Wacha tukuonyeshe. Haya, tazama ujumbe huu. Anasema, habari dada, hii ni message kutoka kwa, tunaficha hiyo kampuni, tunasema kwa kampuni X. Sasa mfikishie taarifa mumeo Y. Hela anayodaiwa huku ni ndogo sana ukilinganisha na uhai wake. Tumesha kupigia umwambie, lakini haujafanya hivyo. Sasa mwambie ana siku ya leo tu ya kufanya malipo. Ikipita hii dhambi ya dhuluma, anaenda kuhesabiwa mbele huko, na usipomwambia na wewe jiandae, unaenda kumpoteza mmeo. Tayari ametangaziwa atakuwa mjane mtarajiwa.
Tarajiwa.
Haya, ujumbe wa kwanza.
Ndio.
Ujumbe mwingine tulionao ni huu hapa. Anasema hivi, mdhamini wa XX mwenye namba XX ni mwizi na tapeli wa mtandaoni. Amekopa katika kampuni ya mkopo Y na hataki kufanya malipo yake na anatusumbua, na ukiwa kama mdhamini unaomba kumpigia na kumsisitiza afanye malipo yake ndani ya nusu saa. Na kwa mujibu wa sheria na kanuni za mikopo Tanzania, mdhamini ana haki zote za kumfanyia malipo mteja, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yako na yeye utawajibika katika hili, na namba yako ya NIDA itafungiwa. Kumekucha. Namba ya NIDA hivi huwa inafungiwa kumbe.
Messi, ujumbe hujamalizia.
Tutaendelea. Tutaendelea.
Ndio.
Anasema sisi sio matapeli. Kwa ushahidi zaidi tuna picha zenu na vitambulisho vyake. Utawajibika wewe mdhamini wake, mumchangie jamani.
Huyu mtu ana hali mbaya.
Ila mbona
Sasa unamdai wa nini kama na hali mbaya?
Mwanzoni ameanza na vitisho, baadaye akaona ngoma hii tunaweza tusitoboe.
Nzito. Ila tunaitaka ana hali mbaya.
Jamani, tuchangieni tu, ana hali mbaya.
Na hali mbaya. Sasa ushajua na hali mbaya, unamdai wa nini?
Yaani
Si umsamehe sasa.
Lakini sasa ni kwa nini sasa sisi wakopaji tunapeleka picha za watu jamani?
ndio.
Hawapeleki.
Mbona amesema tuna vitambulisho vyake na picha zenu?
Omba wakutumie kama watakupa. Hawana.
Kiujumla mimi nimekuja nadhani juzi nilipata wasaa kidogo, sababu nilipata mteja naye alikuwa na lalamiko hilo. Akaniuliza tufanyeje? Sababu wana picha zangu, wana namba za ndugu zangu wote. Nikamwambia unajua kiujumla watu wengi wa Tanzania wengi nadhani ule ulimbukeni kidogo wa mtandao. Mtu ana download application kutoka kwenye mtandao, badala ya kusoma inahitaji nini ama inamuelekeza nini, anakubali kila kitu, accept all, accept all, contact na nini. Kwa hivyo baada ya kufanya vile, taarifa zako zote kwenye simu wanazipata wao, wanakuwa kama wana simu yako ya pili. Kwa hivyo chochote unachokifanya, meseji zako, jumbe zako, picha zako, na ndiko wanakotoa namba za ndugu zako.
Kwa picha wanazo.
Kumbe ile wanaposema tunaweza kuwa tunafikia picha zako, kubali, uende kipengele kingine, unakubali.
Ye, sahihi, unakubali
Tunaweza kufikia mawasiliano yako na
Sasa hiyo inaandikwa kwa
yako.
message.
Kiingereza, lakini wewe
Yes.
Si ndio nasema
unaongea Kiswahili.
Yes.
sasa si ndio ili watu tuelewane, bibi zangu wa
Changamoto ndio hiyo.
Maelezo marefu yameandikwa Kiingereza, mimi nitasoma vipi?
Nyankumbu huko tuelewane. Sasa ndo mtego unakopigiwa.
Yamekukuta haya.
Sasa hapo walau tutakuja huko ili tuongee lugha moja.
Yes. Sawa sawa.
Messi kuna
Na ndio nataka nimwambie mtazamaji ashiriki na sisi kutuambia namna gani hii mikopo na jinsi ambavyo hawa wakopeshaji wameendelea kuchukua kero na kuondoa faragha kwa wakopaji.
ndio.
Lakini wewe unashauri nini kwa wakopaji? Zungumza na sisi hapa 0763 809770. Je, limewahi kukuta? Ehe, hali ilikuwaje? Tushirikishe hapa. Nambari yako ni 0763 809770. Kwa njia ya WhatsApp utatumia ujumbe na utapata nafasi ya kutupigia video call. Acha sisi wanajopo na sisi tuliopo hapa studio tulianze. Nyundo yetu ianze kwa nani?
Asante sana. Na tukiwa tunaelekea kuanza, tafakari ujumbe wa aina hii. Wewe ni kiongozi labda eneo la ibada, kanisani, msikitini ama kwenye sinagogi. Waumini wanapokea taarifa hii. Wewe ni tapeli na una hali mbaya. Ama bosi wako anapokea taarifa kama hii, ama wakwe zako, ama watu ambao mnaheshimiana wanapokea taarifa kama hizi.
Anasema una hali mbaya.
Kwa sababu mimi nimeshuhudia mtu ananionyesha kwamba hii message imepokelewa na watu ambao tunaheshimiana kwa kiwango hiki. Yaani wakwe zake na vitu kama hivyo. Nasema na vitu kama hivyo.
Wameambiwa nina hali mbaya.
Kwanza ili tunavyoanza nani hapa mada yetu inatokea msingi wa mada yetu kuna faragha na mkopaji.
Ndio. Ndio.
Sheria inasema chochote?
Sheria inazungumza sana kuhusu faragha ya mkopaji na namna mkopaji alindwe na mkopaji ni
Ndio. Na mkopaji ni nani tumjue. Karibu.
Na unaweza kutusomea kama kuna vifungu pia.
ya, kuna vifungu pia.
Usijali.
Twende kazi.
Na hisi kuna sababu taasisi nyingi za mikopo zinakuwa zinalindwa na sheria inayotokana na BOT. Sababu tuna sheria za BOT ambazo zimetungwa kwa ajili ya kuwaongoza wakopeshaji wote namna gani ya kukopesha. Labda nisome, kuna kanuni moja ya mikopo ambayo ndio ina lengo lake na dhumuni lake kuu ni kuongoza asasi ndogo ndogo za mikopo, ambayo watu wengi nadhani Watanzania wengi sababu ya kutokujua au kwa kujua hawaisomi sheria hizi, ama kwa kutokufuatilia, wao wanataka tu nikope, nina matatizo nikope 50,000 nimalize matatizo yangu, maisha yaendelee.
Okay.
Lakini kuna sheria inaitwa kanuni za huduma ndogo ndogo za fedha ambayo inasema watoa huduma ndogo ndogo za fedha wasiopokea amana. Maanake amana zile ni zile thamana, kwamba mtu anaweka kitu fulani kwa ajili ya kukopeshwa na muda fulani. Kwa hiyo sheria hii ya 2019 ilitungwa, lengo lake kuu ikiwa kuongoza wakopeshaji wadogo wadogo, sababu mikopo hii kwa sehemu kubwa ilianzishwa na mitandao ya simu nadhani. Vodacom walianzisha ile kukopea, wanasema nini? Ile songesha.
Nipige tafu.
Nadhani ilikuwa songesha. Una muamala wako haujatimia, unaongezea hela kidogo na kwa hiyo wengine nao wakaona ni njia nzuri sana ya ku
Kwa unakuta kampuni X imeweka utaratibu huo inakwenda.
Yes, exactly. Kwa hiyo kampuni Y na kwa hiyo mitandao ya simu mingi ilianzisha asasi hizi.
Okay.
Kwa hiyo kuna sheria za kulinda watu faragha pia. Sheria ile inazungumzia sheria ya mtu mkopaji alindwe vipi, wakati unakopa, wakati kumdai unamdai vipi. Sheria inazungumzia vitu vyote hivi. Lakini Watanzania wengi kwa ujumla wanakuwa hawajui vitu hivi na wanaenda kukopa, na mtu akidhalilishwa hajui nini kifanyike, anaona wengine wanaona kama ni kawaida ama wanaona kama ni jazba tu, basi wanatukana hawatafanya chochote. Lakini unasahau kwamba wanaushusha utu wako. Leo umekopa, Kesho unadaiwa, umeenda mahali kuomba kazi, kumbe unaenda kuomba kazi kwake alishakutana na meseji zako nyingi tu mtandaoni. Sababu tatizo la sheria zile za ukopaji ni kwamba wakati unapakua application yao ile ya X, labda kampuni X wana application yao mtandaoni, wanakopesha siku sijui ngapi, 10, 15. Baada ya kufanya vile, ukishapakua application ukiwa nao kwenye simu yako, unaambiwa kubali sasa zile terms and conditions, exactly.
Terms and conditions. Vigezo na masharti.
Vigezo na masharti. Watanzania wengi tunapenda ndio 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 ndio, alafu iruhusu application ipakue taarifa kwenye simu yako, kamera itumie, kamera itumie sehemu ulipo, itumie taarifa zako binafsi. Kwa hiyo application ile inakuwa na uwezo wa kudukua taarifa yoyote ile unayoitumia, namba za simu. Ndio maana unapata leo umeamka asubuhi, ndugu zako wote kwenye simu yako wametumia message, unashangaa vipi na namba zako sikuweka. Lakini application ile inakwambia waruhusu wamiliki wa application hii waweze kupakua taarifa hizi kutoka kwenye simu zako, na zile ni sehemu ya sheria ambazo zimewekwa na wewe kitendo cha kukubali kwamba basi pakueni mkitaka, pakueni hichi na pakueni hichi. Kwa hiyo wao wanapakua. Kwa hivyo wanavyovitumia hiyo ndio kosa, lakini ile ruhusa ya kupakua ushawapa tayari, maanake umeingia kwa namna moja au nyingine, umeingia nao mkataba. Lakini katika sehemu ya udhalilishaji na namna wanavyodai ndio tatizo linapoanza, sababu sheria inasema kwamba mdai kwa njia hii. Ukisoma sheria ibara ya 56 ya sheria za wakopeshaji wadogo wadogo ya ile ya 2019 inaongoza kwamba, labda nisome kwa undani kidogo.
Karibu.
Kifungu kile cha 56 kinasema kwa kuzingatia kifungu cha 51 cha sheria ambacho kipo juu, sitakirejelea sababu ya muda, kina huduma ya ndogo ndogo atakusanya na kufuatilia mkopo kutoka kwa mkopaji kwa mujibu wa taratibu za makusanyo zilizoainishwa kwenye sheria hii.
Ndio.
Ambapo mkopo kuna kifungu kinasema atatoa notisi kwa maandishi ya siku 10. Hawa ni wakopeshaji wadogo wadogo ambao ndio tumewazoea kila siku. Alafu kwenye kukusanya wanasema kipengele ba sehemu ya pili inasema kutokunyanyasa, kutokumtukana au kumkandamiza mkopaji.
Na huu tunayoona hapo ni unyanyasaji.
Unyanyasaji, mdhamini
Shakandamizwa na hali mbaya huyo. Kama kichambo.
wake au mtu yoyote katika ukusanyi au ufuatiliaji wa deni. Hichi ni kipengele muhimu sana na kipo kwenye sheria, lakini wengi wetu hatukijui.
Kwa hiyo mimi nikinyanyasa naweza nikafungua kesi ya madai
Tukijui.
Inawezekana kesi ya udhalilishaji
Afu na wadai
Umekopa 40,000 unadai milioni 400.
milioni 200 afu nawalipa 40,000 afu tunaendelea.
sahihi.
Haya, asante sana.
Akili mtu wangu.
Wakili, tutarejea hapo kwako na tupate nafasi ya kusikia sasa sauti kutoka kwa sisi huku wakopaji, namna ambavyo hali ilivyo sasa hivi mtaani. Tuelezee kidogo, tupe scenario, hali ipoje?
Hali ni mbaya sana.
Uhalisia unakuwaje na riba zipoje? Yani tupe picha kidogo hapa.
Hali ni mbaya sana kwa watu ambao wanakopa mitaani, kwa sababu nadhani kama alivyosema mwanasheria hapa, kitu kikubwa kinachosumbua ni namna wanavyokubali zile kanuni zilizotengenezwa na wale wakopeshaji. Hicho kipengele ambacho kinasema kwamba kubali tuingie kwenye simu yako, tuchukue chochote tunachokihitaji kwenye simu, kipo, lakini kimeandikwa kwa Kiingereza na nchi yetu kidogo Kiingereza ni changamoto hasa kwa wananchi wetu wengi ambao wako huko mitaani. Mtu anakubali, na ukisema ukatae ile, wewe una shida. Ukikataa ile mkopo hupati.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Hawakupi. Kwa hiyo ni lazima ukubali. Ukishakubali, mbele kuna kipengele kingine ambacho wao wamekiweka kwamba kama kampuni tutalinda na kutunza siri za mteja wetu, hatutazitoa kwa mtu yoyote yule.
Kama matakwa ya sheria yanavyosema.
Wamekiweka hicho kipengele, lakini wanakivunja ikifika wakati ule wa kudai. Na wanakopesha kiasi kidogo. Ukianza labda wanaweza wakakupa 20,000 ukarudisha 45, au wakakupa 45 ukarudisha 75, na hiyo unatakiwa ulipe ndani ya siku 7.
Mara mbili.
Zikivuka siku 7 hujalipa, kuna penalty pale. Kila siku labda 3,000 au 2,000. Kila siku inavyoenda wanakuongezea hivyo. Na ukishindwa kufanya hicho ambacho wao wanakihitaji kwa wakati huo, ndo hizi kero zinaanza sasa. Simu anapigiwa ndugu yako, unashangaa tu message zimekwenda, imekwenda kwa mkeo.
Mke wako anakamatwa.
Yaani unaweza ukakaa unapokea simu za familia, we vipi huku? Kuna Kwani nini jamani?
Mbona ambiwa una hali mbaya?
Mbona naambiwa unadaiwa? Mwingine anaambiwa bwana wewe ndo picha yako imetumwa huku, wanatumia hadi uongo. Unajua ni kwamba si kwamba wale wakopaji wanatuma picha eti au wanasema huyu mdhamini sijui nini, kila mtu anapewa udhamini. Hapana, wadhamini wanakuwa wawili. Wanakuambia weka watu wako wa karibu wawili.
Ndio unakuta mtu anaweka mke wake.
Anaweka mkewe, mwingine anamweka rafiki yake, na unaeleza unasaba wako wewe na huyu mkoje, unaelezea pale. Lakini phone book nzima watatumiwa message wakiambiwa ni wadhamini. Wewe ni mdhamini na picha zako zimetumwa, tunazo hapa, tuna vitambulisho vyako vya NIDA, vyote viko hapa. Sasa wewe unaanza kujifikiria hii NIDA au mimi nilimpa lini NIDA yangu? Upati hilo jibu, mwisho wa siku unaona hii imekuwa kama kero. Ndio shida ambao watu wanaipata huko mitaani, wanatishiwa maisha, wanadhalilishwa, yani vitu vingi vinafanyika kutoka kwa hawa jamaa ambao sio wastaarabu.
Asante sana. Haya, tumeshaanza kutumia ujumbe. Kuna mtu naye katutumia ujumbe ambao alitumiwa na hawa watu. Bila shaka atapata nafasi ya kusoma, lakini wakati tunazungumza hii nimekumbuka ndani ya wiki hizi hizi mbili tena, ukiachana yule mbunge aliyezungumza Dodoma, Dodoma huko huko pia kulikuwa na story au tunasema kulikuwa na habari juu ya yule mwanaume aliamua kujitoa uhai wake. Alienda kujinyonga kwa sababu tu ya hili deni, na yeye walikuwa wanadaiwa milioni 1, alifanikiwa kulipa 800,000, ilibaki 200,000. Lakini walimchukua mke wake wakakaa naye, wakaanza kumwambia mpigie simu mumeo. Akaona sasa nimechoka, akaamua kujitoa uhai wake. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia tukawa tunachukulia juu juu, lakini kuna watu wanapoteza uhai kutokana na
Ni kweli unachosema.
Yaani kweli unadai, yani hiyo staili ya kudai unajua ni kama vile ya mateka wale ambao wanateka watu afu wanasema ili tuwape mtu wenu labda leteni kiasi kadhaa
hizi njia ambazo wanazitumia.
Kiasi.
hivi cha pesa.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani si utatusaidia hapo wakili.
Haya, kutuelezea.
Sawa sawa.
Na tukitoka hapa tunachukua namba ya wakili, tunaenda kuwafungulia kesi ya madai. Walikuwa wanadai 400,000, mimi nitawadai 700,000, alafu 400,000 nitawalipa, alafu 300,000 ndio baki nao, si ndio?
Ni sahihi. Ni sema kabisa.
Anasema mimi nilipewa ujumbe huu. Anasema hii sura yako, faili lako tunalo na tutalichapisha muda huu, tutasambaza kila sehemu ndani ya dakika 30 zijazo. Tunaomba utoe maelezo ulipo tuweze kukufikia kituoni, na wewe kama msamaha wa riba tumekupatia, lakini hautaki kulipa. Sasa hii ni dhuluma ya waziwazi. Wamemtisha baadaye wanasema naona kama una mpango wa kutudhuru.
Utuambie ulipo.
Kuna muda wanakuambia lipa kiasi kile kile tulichokupa tu, hizi riba zote sijui penalty achana nazo, turudishie ile hela yetu tu tulokupa yani.
Tumekusamehe.
Sasa mtu tayari umeshamtukana, umeshatuma mapicha yake, anaona sikulipi, wewe twende tu hivyo hivyo.
Twende. Kama mbaya iwe mbaya.
Uzuri siku hizi, zamani wazee wetu walikuwa wanasema umemwaga mboga watu wamemwaga ugali. Siku hizi watu wanamwaga hadi maji ya kunawa. Yaani shughuli ishe kabisa.
Ishe.
Labda mnawe michanga sasa.
Haya, sawa sawa, tuendelee hapa David. Wakati mimi napitia ujumbe wa watu, turudi tena kwa mwanasheria sasa.
Ndio.
Tumetufafanulia pale sheria jinsi ambavyo inazungumza, na tuangalie sasa upande wa huyu mwathirika mwenyewe. Ni hatua zipi ambazo mtu anatakiwa kuanza kuzifuata pale ambapo sasa faragha yake imevunjwa? Kwanza yeye mwenyewe, pili wale ambao wamepokea ujumbe. Mimi yani nataka hadi mimi niliyepokea ujumbe niende nikafungue madai. Twende kazi, tuambie jinsi ambavyo sheria inafuata. Na umetupa mfano mzuri, umesema hivi karibuni tu ulipokea mtu mwenye malalamiko haya, na kesi ya kifunguo inakuwa ni kesi ya malalamiko au kesi ya nini?
Mtu mwenye malalamiko.
Twende kazi.
Sahihi. Sawa, sasa tuanzie kwenye sheria. Sheria inatoa mwongozo ambapo mimi nawaasa watu wengi sana kabla ya kuingia kwenye jambo lolote. Ni muhimu uonane na mtu mwenye ufahamu wa jambo unalotaka kulifanya linakuwa vipi kisheria, sababu kwa ujumla kwa sasa kwa dunia, ulimwengu wa sasa, mambo mengi sana yapo sheria inazungumzia. Sheria inasema A, sheria inasema B, lakini Watanzania wengi hawajui vitu hivi. Wao wanakurupuka, anaingia kwenye mkopo, anakurupuka, anachukua fedha mahali, hajui baada ya hicho nini kitatokea. Lakini sheria inakuja inamlinda mkopaji, inamlinda mkopeshaji pia wakati wa kudai, ili mkopeshaji hela zake zisipotee na mkopaji asidhalilishwe ama asidhulumiwe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Watanzania wengi hawasomi wala kufuatilia sheria zinataka nini, lakini ikitokea kama hali inavyotokea sasa hivi, sijajua itakuwaje mtaani, na sababu naona kesi zitakuwa nyingi mahakamani, kila mtu anadai, kila mtu anadai hichi, mtu anadai kile. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi kwamba mimi naweza kukopa 10,000 Nikadhalilishwa, nikapata milioni 50. Inawezekana kabisa. Ni kwa sababu kitu kinachotokea ni kwamba wanauondoa utu wako, na utu wa mtu ndio mtu mwenyewe kama tunavyojua. Ili na sheria inawalinda watu wasinyanyaswe. Kwa nini? Mimi leo ukituma message za kunyanyasa, umetuma kwenye jamii, kama nilikuwa ni mtu wa kuaminika, labda mimi ni fundi ujenzi ama mimi ni fundi mpaka rangi, leo message zimeenda kwa wateja wangu wote kwamba fundi huyu ni mdhulumati, ni kafanya hivi, kakopa huku na huku, kadhalilishwa, kazi zake zote zinaanza kupotea, wateja wanaanza kumkimbia, wanatafuta watu wengine ambao hawana tabia zile. Kwa hiyo sheria inamlinda mtu kama kile kifungu nilichopita kukisoma kwamba asinyanyaswe, asidhalilishwe ama asifanyiwe kitendo chochote yeye pamoja na wadhamini wake katika kipindi chote cha kurejesha mkopo na kipindi cha kukopa. Katika kipindi chote hichi ambacho wana mahusiano yale ya mkopaji na mkopeshwaji, haitakiwi afanyiwe kitendo chochote ambacho kinashusha utu wake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ikitokea umefanyiwa vitendo vile, una uwezo kwenda mahakamani ukafungua kesi ya malalamiko kwamba mimi nimedhalilishwa na mtandao X ambao niliukopa kiasi Y na makubaliano yetu yalikuwa 1 2 3. Na katika kipindi cha urejeshaji, kama alivyosema ndugu yangu awali pale katika kukubali yale kwamba wanakubali kabisa hatutotumia taarifa zako mara kwa namna hii, namna hii na namna hii, lakini baada ya kushindwa kulipa wanakiuka utaratibu ule. Kwa hiyo unashindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa hiyo mara nyingi nawaasa watu, kabla hujakubali kwanza uelewe mfumo unasema nini na unakutaka nini na sheria inasemaje kuhusu swala hilo, nini kinaweza kikatokea baada we kuchukua fedha zile na kuzitumia kama za kwako. Kwa hiyo lakini haitakiwi udhalilishwe, lakini ili usidhalilishwe pia inabidi ujue wanataka nini wale wenye mikopo, sababu kuna namna moja au nyingine unaweza kuingia mkataba na mtu kwamba mimi nisipokulipa mkopo wako ni uwe. Hakuna sheria inayosema hiyo. Sheria ya namna ile haikubaliki kisheria, sababu kuua ni kosa kisheria. Kwa hiyo hamna mkopo unaomruhusu mkopeshaji akudhalilishe au atumie namna yote ya shuruti kwenye kuchukua fedha zake alizokukopesha.
Kwa hiyo unasema kwamba hakuna sheria inayohalalisha kukiuka sheria.
Hamna sheria inayohalalisha kukiuka sheria.
Okay.
Hata kama kuna mkataba unaokiuka sheria, mkataba ule hautambuliki kisheria, ni batili.
Ni batili. Utusaidie hapo, kwa sababu panapohusika mkopaji tayari kuna mkopeshaji.
Ndio. Sahihi.
Lakini huyu mkopaji kama amekopa, yeye wajibu wake ni upi?
Ndio. Ndio.
Haki yake tunasema, umesema haki yake ni kutodhalilishwa, kutofanya.
Ndio. Kutodhalilishwa. Yes.
Wajibu wake ni upi ili huyu mkopeshaji wala wasifikishane hiyo hatua ya kudhalilishana, kusemana, kutumiana meseji za vitisho na vitu kama hivyo?
Sasa hii. Sasa mara nyingi ukienda kwenye amana za mikopo zile mabenki mbalimbali, ukiwa unachukua mkopo wako wanakupa zile sheria upitie.
Ndiyo. Ndiyo.
Na benki zingine nyingi wanaenda muda mrefu, wanakupa muda mrefu, kasome kanayo siku 2 siku 3, walau uelewe ni nini kinatokea baada ya wewe kuchukua fedha na kushindwa kulipa.
Uelewe.
Maana yake unatakiwa ukumbushwe kwanza. Sheria inasema anatakiwa akumbushwe na anatakiwa apewe siku. Ukisoma zile kanuni nilizozitaja, zile sheria pale ambayo inaongoza wakopeshaji wadogo wadogo wasiochukua amana, mwishoni mwa sheria zile, kama unaweza kuzipakua mtandaoni, labda nitaacha na nyinyi mnaweza mkashare na watazamaji, wanatakiwa wajue kwamba mwishoni pale inatoa siku za zile amana. Kuna mahali wanatoa, nadhani baadaye nitakuja kuonyesha. Kuna mahali wanatoa siku 90, siku, yani kipindi gani mkopeshaji asubiri kabla ya kuchukua hatua dhidi ya mkopaji.
Mkopaji.
Na kile kipindi anaposubiri nini afanye, sheria zinasema. Na wakati zinasema hivyo zinamlinda pia mkopeshaji, zinasema nao baada ya mkopeshaji huyu aliyekopeshwa kushindwa kulipa, mkopeshaji afanye nini? Aende mahakamani afungue shauri la kumdai mtu huyu fedha zile, ili mtu huyu afikishwe mahakamani azilipe pamoja na nini, na riba iliyotokana na ucheleweshaji pamoja na gharama za ufuatiliaji, sababu mahakama inatoa fidia zote hizi kwamba nimemkopesha mtu X, baada ya kipindi Y ameshindwa kulipa. Sasa mimi nazitaka fedha zangu, nachukua nafuata utaratibu upi ili pesa zangu zisipotee? Natakiwa nichukue niende mahakamani, na ndio maana kuna wadhamini, nimfungulie shauri mahakamani, yeye pamoja na wadhamini wakiwaje mahakamani waseme kwamba bana, EF 40 sisi pamoja na wadhamini tumeshindwa kuilipa, ili ieleweke kwamba nini kifanyike. Mahakama sasa itoe amri kwamba walipe, kama wana vitu vyao vya thamani vizuiwe kwa kupitia sheria ya mahakama na utaratibu ambao umewekwa kisheria.
Wakili, unisaidie kitu kimoja.
Kwa sababu huyu anayekopa mtandaoni anaweka wadhamini, si sawa?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mnaweka wadhamini, lakini anaweka wadhamini bila kuwataarifu.
Ndio. Ndio.
Yani bila kuambia watu bwana wewe umedhamini. Mfano mimi nilipokea message ya kwamba fulani fulani amekopa. Nikasema, mbona sio mdhamini, mbona sina taarifa hizi? Yaani huyu mtu naye anawajibika vipi? Kwa sababu kutokujua pengine Kiingereza ukaklik
Sio tatizo. Sio kosa lako.
sio kisingizio cha kwamba ufanye hivyo.
Sio kosa lako.
Yaani huyu mkopaji naye anawajibika vipi? Yaani nataka nione naye tunamkaba vipi huyu mkopaji.
Sasa naona pia kuna kosa moja ambalo linatokea ambalo nadhani ni changamoto, inaleta changamoto kubwa sana kwenye masuala ya ukopeshaji.
Ndio.
Sababu sheria inataka anayekopa na anayekopeshwa aweze kusoma na kuelewa taratibu zote za mkopo ule, na ndio maana ukienda benki watakuuliza unataka mkataba wa Kiingereza ama wa Kiswahili. Kwa hiyo ni wajibu wa mkopeshaji na mkopaji kuhakikisha kwamba huyu pande zote mbili zinaelewa matakwa ya mkataba kabla ya vitu vingine vyote. Lakini naona sasa ndo mwanzo nilizungumzia zile privacy, zinaitwa privacy policy. Kila mfumo ama kila application unaopakua mtandaoni inakuwa ina privacy policy ambayo inakutaka kabla ya kuingiza kwenye simu yako useme kwamba mimi hichi nakubali, hichi nakataa, hichi nakataa.
Sera ya faragha.
Sasa yule mdhamini sasa, kwa nini wanakubali?
Sera ya faragha.
Mimi nimesema ananidhamini David, ananidhamini Said, lakini wao hawajawapigia simu wala hawaja confirm kama kweli tutamdhamini Messi.
Tutamdhamini mimi.
Lakini kwenye kudai sasa wanaambiwa wanishurutishe ni dai na hali mbaya.
Ya, sahihi. Sasa wadhamini wengi wanakuwa wanaingizwa kwenye ule mfumo. Maanake anakuwa, kwa mfano mimi nimeamka asubuhi saa 2, mtoto anaumwa, nahitaji 100,000 ya haraka. Naitoa wapi? Umeona? Naipataje? Kwa hiyo wanatumia ule kutokuelewa, nadhani wanatumia ule uharaka na uhitaji wa mtu na pia ile kutokuwa na taarifa kuhusiana na vitu fulani, wanaamua mimi nikikwambia, sababu zile hela ni za dharura.
Ule uharaka na uhitaji.
Ukiangalia 50,000, 20,000, 30,000 hela za dharura. Naenda mahali point A point B, pochi imepotea njiani ama hela zimeniishia, nafanyeje? Nakopa ili nipate zile fedha, nafanyeje? Natakiwa nimweke mdhamini. Ndo naanzaje kumpigia wa Karungi? Karungi naomba nikuweke kama mdhamini. Watanzania wengi mwambia nataka nikuweke kama mdhamini, anaruka hapo hapo.
Nakataa.
Taki.
Mimi unaniweka, yes, sahihi. Mimi unaniwekaje kama mdhamini? Unakopa wapi? Unakopa nini? Unakopa shilingi? Watu wengi watataka kufahamu. Lakini
Au ukishindwa kulipa nije nichukulie vitu vyangu mimi sitaki bwana.
sahihi. Au mimi nipeleke polisi. Au mimi nipeleke polisi. Kwa hiyo wanaona watu wengi watakataa, lakini wao wanatumia ule mwanya sasa kuwaambia watu wawaweke watu wadhamini, nao bila kuwapa wadhamini taarifa lakini nadhani wanajiamini sana kwa sababu wanajua ule mfumo wao wanaotumia katika ukopeshaji utafuatilia taarifa zako binafsi, sababu wale wanapaka uwezo wa kujua uko wapi, unafanya nini na jana umezungumza na nani.
Utafuatilia simu yako. Asante. Wanafuatilia location. Asante.
Kwa hiyo nitakuwa sahihi nikisema hawa wakopeshaji mathalani wa mtandaoni ni wanufaika wa utafiti batili ambao wameufanya wakajua nature ya pengine nature ya wakopaji kwamba wanakopa katika dharura, hawafuatilii zile terms, yale maelezo na nini.
Ndio. Sahihi. Zile, yes, exactly. Yale matakwa ya mkataba.
Kwa hiyo hiki kitumike kama kuwagandamiza.
Kama fimbo ya kuwachapia hawa.
Kwa ni
Sahihi.
Ndio wametumia huo mwanya.
sahihi.
Nadhani wanatumia ule mwanya. Ule mwanya wameuona kabisa upo, ule
Wametumia
Asante.
ulimbukeni wa kimtandao ndo wanaotumia mwanya ule.
Asante sana. Haya.
Messi sasa mkopaji, twende kazi.
Na nikiwa nawakilisha wakopaji, anasema sina hamu na hao jamani, watu wa mikopo ya mitandaoni. Yaani wanadai tena wanakudhalilisha.
kausha damu ile.
Yaani mimi phone book nzima ilizizima jamani. Mimi nikawaambiwa, anasema mimi nikawaambia watu wangu hao ni matapeli. Ile inaitwa dawa ya moto.
Ni moto.
Moto.
Ukiona watu wako karibu wametumia ujumbe, waambie hao ni matapeli. Anasema jana nimetumiwa meseji, dada pokea simu kuna msiba. Aisee, nilichanganyikiwa, pressure ilishuka. Halafu sasa kinachofanya tusilipe, tunadhalilishwa sana. Yaani unitumie ujumbe paroko wangu, nianze kupambana kumuelezea kujitetea kwake, alafu nieleweke, alafu nikulipe. Hapana. Mimi ni mama Chacha wa nyuma ya Samora Nzega mjini. Nilimkopesha mama Chacha.
Ndio Messi nilichokuwa nakwambia. Unajua Messi,
Amesema silipi ngo.
yani mimi huyu mtu ambaye alinielewesha hiki kitu ananiambia wamemtumia mkwe wake ujumbe. Yaani yule kijana ambaye ameoa kwake ametumiwa ujumbe. Sasa yule kijana ikabidi awajibike
Kulipa.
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 Maskini.
Lakini akaniambia unajua mimi wameniacha na hali gani moyoni? Kwa sababu mtu ameona baba mkwe
Huwezi kuwa na amani.
Acha tu nikulipie.
Mambo sio mengi.
mambo yasiyo mengi, acha nilipe.
Jamani.
Huwezi kuwa na amani.
Lakini anasema wameniachaje mimi moyoni?
Yeah.
Jamani.
Yaani mimi wameniachaje? Sawa, deni limelipwa.
Nitaonekanaje sasa? Ehe.
Ila sasa mmeniachaje na mkwe? Na mtazamaje mkwe?
Ehe.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Alafu
na hapo utatusaidia sasa katika hali kama hiyo ishatokea, mtu anawezaje kusafishwa?
Yes.
So mmenifanya hivyo ila nimekulipeni.
Tutarejea.
Ehe, sahihi.
Tunafanyaje?
Haya, nambari yako ni 0763809770 kwa njia ya WhatsApp. Hiyo ndio visa yako. Tupigie hapa simu video call, usiogope, usiogope, tupigie tu hapa, wala waliokopesha hawatakuona. Huyo uweze kuchangia hapa kwa WhatsApp video call. Tunaona kuna baadhi ambao mmekuwa mkipiga lakini mmepata changamoto mbalimbali, usikate tamaa, piga tena ili tuweze kuzungumza pamoja na wewe. Haya, hawa bwana wao wamenitumia ujumbe ambao walitumiwa. Huyu anasema ujumbe wake unasema hivi: ndugu, rafiki au jamaa wa mtu X mwenye namba za simu hizi, ninasikitika kukutaarifu kwamba amebainika kuwa ni mwizi, mbadhirifu na tapeli wa mikopo ya mtandaoni. Kampuni yetu tunachukua maamuzi kwa kushirikiana na polisi pamoja na TCRA ili kusambaza taarifa zake mtandaoni na vituoni ili tuweze kumpata. Tafadhali sana, tunakusii mpe taarifa kuwa anatakiwa kufanya marejesho ya mkopo wake wa shilingi 59,000 leo mapema. Anamtishia kabisa hivyo.
Sasa huyo
59,000 inaharibu brand.
Nachafua jina kabisa.
Huyu mwingine alipewa ujumbe akasema hivi: tumeingia ofisi za kata muda huu, umevuka mstari mwekundu na kuonya, rejesha pesa bila riba, na kama hutaki na unahisi, pokea simu unayopigiwa na kamanda muda huu, umweleze mahali ulipo, twende mbele. Kutotenda hilo kutakuingiza katika matatizo makubwa sana. Jiheshimu. Simu unazopigiwa na watendaji wako haupokei hadi sasa hivi. Tangu lini mtu anatapeli kwa staili hiyo? Leo umeingia matatizoni. Sasa sijui huyu ndugu yangu alipona aliyetumia huu ujumbe, mimi hata sielewi. Haya, habari za asubuhi jamani, mimi ni muhanga wa swala hili.
wanatisha.
Alikopa mke wangu, ila message nilikuwa natumiwa mpaka wakasema watasambaza jina langu kuwa jamani, akasema watasambaza jina langu kuwa nashiriki mahusiano ya jinsia moja. Hawa sasa walivuka mstari mwekundu.
Yaani hao ndo walivyo, yani ni kawaida yao. Wana mbinu nyingi, wana mbinu nyingi za kukutisha
Hawajali.
Anasema anasema sasa mimi si ndio nilikopa, kwa nini?
ili ulipe.
Kwa sababu alikopa mke wangu, kwa nini natumiwa mimi?
Sasa yani namfikiria huyo mume anaambiwa hicho kitu ambacho pengine hajawahi kufikiria kama anaweza akaambiwa,
Anasema kwa kama hii
Akaambiwa.
lakini anaambiwa kupitia mkopo kama mdhamini.
ameomba wakili amsaidie. Anasema wakili amsaidie kwa mfano hili anatakiwa kufanya nini kujisafisha?
Wanagombanisha sana.
Ndio lile swali la David, tutarejea hapa. Huyu anasema kwa nini umenipotea jamani? Anasema naitwa Elisha Jacob, nipo Sumbawanga. Mimi nilishawahi kukopa mtandaoni kwenye kampuni fulani. Nilipochelewa kulipa, walipiga simu na kutuma meseji za vitisho na WhatsApp, picha na vitambulisho vya screenshot za maombi ya mkopo wangu kwa watu wote ambao niliwasave kwenye simu yangu, wakisema mimi ni tapeli, na hizo message ziliwapelekea kwa mimi nimewekwa kama mdhamini, nimeweka kama mdhamini, kitu ambacho sio kweli, sikuwaweka hawa watu kama mdhamini. Umeona? Kwa hiyo kuna muda kumbe huwa wanadanganya.
Wanadanganya na wanavunjisha ndoa za watu hao. Nina ushuhuda wa hilo pia.
Anasema jamani, ndugu zangu, mimi jirani yangu alikimbia familia yake kisa mkopo kausha damu na wadhamini wake wamesumbuliwa sana. Haya, tutaendelea kusoma ujumbe wako hapa. CPA Patrick, tumepata ujumbe wako, asante. Na tutaendelea kusoma ujumbe wako 0763809770. Lakini tunatamani sana sana tukuone jamani, tuonane. Tumewamisi wanafamilia Hello Weekend. Tunatamani sana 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 upige simu kwa njia ya WhatsApp video call. Alafu MB hata haziendi nyingi. Usiogope, MB hata haziendi nyingi. Tunatamani sana tuonane ili tuzungumze pamoja kwa sababu sisi sote ni wanafamilia. 0763809770. Mwakilishi wa mkopaji amekaa kimya sana, unajua.
Tutakuja, ndio nitaka kuambia Messi, Saidi hapa amekaa kimya sana. Saidi, utusaidie. Wanapoanza yani leo ni siku ya kurejesha.
Ndio.
Yani inakuwaje? Kipi kinaanza? Mnaanza kuongea kwa utaratibu au ndo wanaanza kwa kubwa, yani kwa kubwatuka, ama yani kunakuwa kuna mahusiano gani mpaka mnakuja kupishana kauli, meseji za vitisho ama simu za matusi zinaanza? Yani kuna mazingira yanakuwaje hapo?
Wanaanza siku ya 6. Hawaanzi siku ya 7, wanaanza siku ya 6.
Baada ya kuchukua mkopo wao. Siku ya sita, kesho ndio siku ya saba unatakiwa rejesho lako leo limeisha. Wanaanza leo, wanaanza taratibu, kirafiki, mnazungumza kirafiki. Tunakukumbusha kwamba kesho ndo mwisho wa rejesho lako. Sasa tulikuwa tunaomba ulipie mapema ili
Niongezee cha kuweza kukopa.
uongezewe kiasi, yani utakapohitaji tena wanakuhamasisha.
Wanakuhamasisha.
Kwa hiyo tukuandike unalipa muda gani? Wanakuambia hivyo polepole, mnaenda bwana, mimi leo sijui hivi na hivi. Sasa unajua ikifika hivyo matatizo yatakuwa makubwa, sijui na nini, subirini nikipata nitawaambia. Basi mnakwenda, ikifika siku mpaka jioni, maana hapo ni kila muda wanakupigia kila muda, wanakupigia kila muda, yani baada ya dakika 10 15 wanakuuliza vipi hapo, baada ya dakika 10 15 siku nzima mnaongea vizuri, ampishani hapo.
Hapo bado mnaongea vizuri.
Ikifika siku ile ya saba mtakwenda, mtaanza vizuri asubuhi tu, wanaamka na wewe yani, kama ni 12 12 tayari meseji simu, meseji simu, wanaamka na wewe. Kwa unaongea nao pale, mnakwenda sasa. Ikifika jioni hujalipa, ndo shughuli inaanzia hapo. Wewe sasa hapo tena
Hapo ndo najua kocha ashafanya sabu dakika za mwishoni watu watafuta goli.
sasa hapo ndo wanakuambia kabisa, bwana, sisi tunaanza kuwatumia taarifa ndugu zako, wewe ushashindwa kulipa deni, sasa wao ndo watakulipia. Kwa pale ndo wanaanza vitisho, wanaanza message zile, utashangaa mara umepokea simu ya huyu, mara umepokea simu ya huyu, mara ya yule. Na kwa kweli hao jamaa wameshavunja hadi ndoa za watu. Nina ushuhuda kabisa wa hilo tukio. Kuna wanandoa nafikiri walikuwa na makubaliano, sijui walikopa huko nyuma, kukawa kuna matatizo. Sasa ikafikia wakati mwanamke anamwambia mume wake, sitaki tena habari za
Mikopo.
Mikopo.
mikopo. Sasa huyu bwana amepata dharura nyumbani, wageni na nini, hana hela. Akarudi tena kakopa. Baada ya kukopa kafanya siri, mkewe ajui.
Ili apambane nalo mwenyewe.
Apambane nalo mwenyewe, yani kimya kimya. Sasa limemshinda. Baada ya kumshinda ikatokea sasa wale wakaanza kuvujisha zile.
Wakaanza.
Ndo alitumiwa message kwamba katumiwa picha kwanza, huyu hapa picha ya yule mtu, kwa sababu wanakutumia picha ya mkopaji. Huyu hapa wanatuma kitambulisho chake cha NIDA, alafu ndo yanafuata haya maelezo, huyu ni tapeli, mwizi wa mtandaoni, anadaiwa kiasi hiki, sasa mwambie tulipe pesa yetu.
Yaani wana ushahidi kila kitu. Mbadhirifu.
Sijui yule mwanamke akaiangalia, akakaa kimya, hakumtumia mumewe. Alivyorudi sasa anampa simu, angalia tulikubaliana nini?
Mambo yako.
Ugomvi umeenda, basi kabidi yule mwanamke
Maskini.
Aondoke zake.
aondoke. Kwa hiyo wana athari nyingi sana kwenye familia wanazileta, si tu
Ni hatari.
Na kwenye jamii.
na kwenye jamii. Kwa hiyo sio jambo zuri kwa kweli, wanaumiza watu.
Na Messi okay, kuna
Asante. Kuna wanaopiga simu wanaopiga simu jamani, asanteni sana mmepiga simu. Kama sasa hivi tunakuona hapa mwenzetu, sijajua unatokea wapi, umepiga simu upo dukani. Tunaomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Sauti zikiwa mbili hatutaweza kusikilizana. Kwa hiyo sasa hivi punguza sauti ya runinga yako ili watu wetu wa mitambo wakuunganishe. Ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako na usikilize maelekezo unayopewa namna ya kushika simu ili uweze kuunganishwa. Wanafamilia wa jopo la Hello Wikendi, tuendelee kuzungumza pamoja. Haya, utakapokuwa sawa usiachie laini hiyo ili tuzungumze pamoja.
yeah, kabisa. Nilikuwa nimuulize hili swali kwa sababu nilijaribu kuwatafuta. Ya, kwa hiyo wakawa kumetokea changamoto hiyo. Lakini walinielewesha namna wanavyodai. Mmoja wapo alinielewesha anavyodai, ila kwa kulinda tu jina lake na kampuni yake. Alisema wana stage kama 5. Wana watu ambao wanadai kirafiki kama alivyoeleza. Kwa hiyo wanavuka, unaingia stage nyingine. Kwa hiyo lile jina ni kama faili linahamishiwa kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo kuna watu kitengo chao ni cha kudai kirafiki.
Yani wao ni very friendly.
Kuna mtu jina likifika kwako jua wewe ni wa vitisho.
Yani sasa kuna mtu ambaye akifika na pia ni ukali ila urafiki.
Haya.
kiasi. Sasa kuna ambao wakifika pale, yani wao ni fujo, ni vurugu,
Yani kuvuka mstari mwekundu.
Ni vurugu tu.
yani fujo zozote zinazofanyika.
Yani faili ilikifika kwa yule wa fujo, wewe ujue ni fujo.
Ni fujo.
Ni fujo. Sasa kuna huyu wa fujo stage ya tatu, kuna mwingine sasa fujo zaidi. Na kuna mwingine sasa huyo yani atafanya chochote anachojua ili mradi hela ipatikane.
Ili mradi hela irudi.
Sasa ukivuka pale ndo anasema huyu sasa acha iende.
Ndio tunamwacha.
Nikasema ila akaniambia ukifika acha iende.
Imeshindikana.
Ah, kweli wewe acha iende.
Manake vitisho vyote vimevuka.
Yaani nikasema akasema sasa huyo acha iende.
Manake wewe ni sugu. Iende.
Kuna mwanajopo mwingine
Acha iende.
Ukashindikana wewe.
sitamani tena naye kumpoteza. Jamani, sikiliza maelekezo, punguza sauti ya runinga yako. Kuna dada mmoja amepiga simu hapa. Haya, kama itakuwa tayari tutaungana naye. Ehe, tuje sasa namna ya kumsafisha. Muda wetu unakaribia kuisha.
Yeah, kabisa Kimei.
Wakili.
Ndio.
Mtu ishatokea yote haya, ndio imevunjika, habari zimeenda kwa shehe ama baba paroko ama baba mchungaji ama kokote pale unakoaminika, vitu kama hivyo, ofisini, sehemu huko ukweni na vitu kama hivyo.
Kama familia, jamii nzima.
Huyu mtu anasafishikaje na ashalipa gharama anazodaiwa?
Unajua ni kuna msemo mmoja wanasema kwamba reputation ama utu wa mtu unajengwa kwa siku nyingi sana. Ile unaharibiwa kwa muda mchache.
Muda mchache sana.
Neno moja tu, akitokea mtu mtaani kwenu akisema, ah, bwana nani unavyomwona sio riziki. Imeisha hiyo. Inatembea mtaa mzima mpaka uje uwadhibitishie watu kwamba wewe sio.
Sio
Yeah, kweli
Inachukua muda.
Muda
sana.
itachukua muda.
Utafanyeje waamini kwamba wewe upo, haupo hivyo, upo hivi?
Yeah, kabisa.
Ni kweli.
Lazima ufanye vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini na sheria inakuja kumlinda mlaji yule sasa wa mkopo yule mkopaji, inamlinda, inasema kwamba ashadhalilishwa, hatuwezi kumuogesha tena, hatuwezi kutembea kwa jamii kila mtu tukamwaminisha kwamba huyu sio, lakini ni wajibu wa mkopeshaji, nishalipa deni, anatakiwa awatumie watu wote jumbe alivyowatumia mwanzo, sababu hao ndio matakwa ya sheria, asafishe.
Mkopaji. Ndio.
Kwa mfano kama ni magazeti, alikuwa mpiga chapa gazeti kwamba mtu fulani bana tapeli, hapaswi, usimpe, usimsaidie. Anatakiwa apige chapa vile vile alivyopiga, asambaze kule kule kote alikosambaza, ili watu wote wale waliopata zile taarifa waelewe kwamba zile taarifa ziko za uongo au tatizo lilitokea, vitu kama vile sahihi.
Wakanushe.
Lakini mara nyingi sheria pia inatoa fidia ya fedha kama namna ya kukufidia wewe, kama kukupoza, kukurudishia mahali ulipo utu wako kwa kiasi fulani. Na watu wanapata fedha nyingi sana kupitia njia hizi. Ni kwamba kesi nyingi za aina hii kwa namna hiyo, kwa mfano unakuwa na mashahidi wengi sana, una ndugu zako, wanakujua wewe ni mtu wa aina gani, unaheshimika, saa zingine unaheshimika kwenye jamii. Umegafilika kitu kidogo tu, umeamua kuchukua 50,000, utatua tatizo lako, kesho urejeshe, kesho ile ulotegemea kupata hujapata, umechafuliwa jina sasa. Kote walikuwa wanataka kukupela hawakupi tena. Ndio maana mahakama inaamua kutoa fidia ya fedha kama namna moja ya kumrejeshia mtu utu wake. Lakini kwa njia nyingine pia huwa wanatoa amri kwamba mtu aliyetoa taarifa zile arudie kutoa taarifa zingine za kumsafisha mtu huyu, ili mradi twende sawa. Ndio inavyotakiwa, ndio takwa la kisheria.
Na kitu ambacho wao kwao ni kigumu, hawafanyi.
Hawatakiweza.
Hawafanyi kwanza, hawana muda huo.
Hawatafanya.
Yaani wewe ukishawalipa ndo mmeshaachana pale, yaani tena hawashughuliki na wewe tena.
Kwa hiyo hakuna sehemu unalalamika sasa, okay nimelipa lakini sasa hii inakuwaje? Yaani ambao pengine kama kuna watu ambao mnafahamiana, yaani hakuna ambao labda anasema sasa inakuwaje, mmeshanichafua inakuwaje katika hali ya uhalisia.
Yaani wale hata ukiwaambia hivyo, ukishalipa kwanza hata simu yako hawapokei tena.
Wow.
Yaani utapiga hadi uchoke, hawapokei. Kwa hiyo wako hivyo. Na kwa kweli mi napenda niwaambie hawa jamaa ni kausha damu ya mtandaoni. Wewe kama una mwili wako unataka upungue, wakope hao. Hauchelewi. Uchelewi kwa kweli.
Mimi nadhani watu wengi hawafuatilii, sababu Watanzania wengi, ukiangalia Watanzania wengi hawapendi bugdha, hawapendi pia matatizo.
Wananyonyoa.
Alafu watu wengi pia wanahisi mahakamani ni sehemu ambayo wanaenda wakosaji tu. Wanaenda watu wenye matatizo walioshindikana kwenye jamii ndio wanapelekana mahakamani. Watu wengi wana dhana hiyo. Lakini mahakamani ni sehemu ambayo haki yako iliyotolewa kisheria inaenda kusimamiwa sasa, inaenda kutekelezwa. Kwa mfano, umewalipa, wamekudhalilisha, umewalipa, wamemalizana. Ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wewe sasa wanakusafisha.
Wanakusafisha.
Kwa hiyo hawajakusafisha kama wao walivyo Fanya kupata hela zako. Na wewe sasa nenda fungua jalada, wapelekee mahali popote ofisi zao zilipo. Alafu bahati mbaya watu tunakopa kwa watu tusiowajua.
Hawajulikanagi.
Hujamuona mkopeshaji, haujui ofisi yake ilipo, haujui kama amesajiliwa. Wewe unakopa mtandao, umepakua tu application, umekopa mtandaoni, hujamuona mtu, utamshtaki nani sasa? Ndio hata mimi nadhani juzi ni changamoto ninayopata sasa hivi.
Hawajulikanagi walipo.
Namtafuta mkopeshaji.
Mteja wako aliyekuja kushtaki.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi unamtafuta, unatafuta ofisi.
Namtafuta ofisi ya mkopeshaji naitafuta. Kwa hiyo nimeanzia ofisi za wasajili wa makampuni na mashirika mbalimbali, nione kama kweli kampuni ile ama jina lile la kampuni ile limesajiliwa kihalali. Na kama limesajiliwa, wamesajili ofisi zao ziko wapi na wana operate, wanalipa kodi kwa nani? Ili nipate kujua wana sababu wale wanatumia mtandao, maana yake wamesajiliwa, maana yake kwa namna moja au nyingine lazima watakuwa na wana nyaraka zao mahali fulani. Kwa hiyo bado nawatafuta watu wale.
Asante.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wateja walau ambao wameamua kuchukua hatua za kisheria. Kuna wengine wanabaki kunungunika na kumwachia Mungu.
Sahihi. Nao ni kati ya watu 100 na wafahamu. Watu wengi nishakaa na watu wengi wana gumzo hizo, lakini huyu ni
Okay.
Lakini hawataki kuchukua hatua.
mmoja kati ya 100 hawataki kuchukua hatua. Mimi nilikuwa jirani yangu kakopeshwa, kadhalilishwa, lakini akasema mimi nawalipa, niachana nao, sikopi tena.
Asante. Asante, asante sana wakili.
Wanaogopa.
Haya, naona muda wetu unakimbia kweli kweli, kama nahisi ndio itakuwa simu moja tu ambayo tumebahatika kupokea siku ya leo. Habari za asubuhi, unaitwa nani, kutoka wapi? Karibu sana.
Mimi naitwa Mwalimu Selemani Juma Selemani wa wilaya ya Mkalama, Singida hapa.
Kutoka hapo Singida, karibu uchangie mjadala wetu huu wa leo. Singida pia yapo haya ya kukopeshwa kwa mitandao?
Ni wa kutosha. Unajua nowadays siku hizi mitandao imepiga hatua sana. Sasa unaweza kukopeshwa hata mtandaoni, na kwa sababu mada yetu ni hot, very hot, inalenga jamii kweli kweli kwa sasa, kwa sababu unajua sasa hivi dunia inabadilika na inakwenda kiteknolojia zaidi, na jamii nayo
Mwalimu, kabla hujaendelea kuchangia, naomba usogeze simu yako kushoto kwako kidogo, imekukata.
naam. Wow, hapo
Ehe, tena so, tena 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 tena. Upo pembeni.
hapa hivi.
Ehe, walau. Haya.
Okay, sawa sawa.
Ehe.
Hii mikopo ya mtandaoni sasa imekuja kutia fora kwa dunia ya sasa hii ya teknolojia. Hasa tukienda kwenye taratibu zao. Kwanza wao wanakupa masharti mepesi kwamba utapata mkopo ndani ya dakika 3, na sasa watu wanaona okay, kumbe dakika 3, na wanafanya yale matakwa yanayotakiwa. Hapa
Kuna mtu anamwelekeza.
niangalie simu. Naam, hapa naangalia sasa. Wanakuja kwenye vitisho vyao katika kusimamia sasa pato lao baada ya kuanza marejesho.
Ndio.
Hapo sasa ndio inakuja kuwa tatizo. Wale wadhamini wako ukisema tena kama ulimweka mke ulimweka nani, mambo yanaumbuka mapema kwamba ile hela ulioninunulia kitenge kumbe uliichukua kwenye mitandao. Wamenipigia simu wenyewe na wanasema kwamba wanakuja kukukamata. Alafu Mawe sina jopo hapo, nikwambie ni kitu. Hawa jamaa wanafikia tu wanakuambia bwana, tumekwisha kukutangaza Azam TV, dunia nzima sasa itakuona.
Hawafai hao. Sisi hatutangazi wakopaji.
Unaona bwana, kwa hiyo wanafika mbali sana kwa kutisha.
Utajiona kwenye habari ya saa 2 usiku.
Hapo sasa wamesha kutumia message nyingi. Alafu kero ingine nikwambie ni kwamba hawa jamaa hawana namba moja ya mawasiliano katika senta yao ya kutoa huduma.
Vile viwango vile.
Ni kweli, ni kweli.
Utapigiwa simu kwa siku simu 50 hadi 60,
Na zote namba mpya.
lakini namba zinazokupigia ni tofauti.
Nilikuuliza.
Na kueleza kwamba jamaa yangu mmoja akaniambia bwana, hebu ngoja, mbona kila mmoja ananipigia hapa simu ananiambia wao ndo wao kwenye kampuni, isije ikawa matapelo mitandaoni. Unajua siku hizi matapelo mitandaoni pia wamekuwa ni wengi sana.
Ndio.
Umeona wanajopo. Kwa hiyo maana yake mtu anahisi huenda nikaingia kwenye matatizo ya kutapeliwa tena, na Nikamwambia hebu piga simu hapa tukiwa hapa, hebu mpigie huyu mmoja. Akahoji hiyo swala kwamba bwana, inakuweje, kwa nini mnapiga simu kwa namba tofauti tofauti kwa wateja? Mnatupa wasiwasi kwa dunia sasa hii ya mitandao, teknolojia imekuwa, tunatapeliwa humu mitandaoni. Sasa kwa nini nyinyi msio na call center namba moja ya kupiga, ili au hata kama mnatuma ujumbe, ili hata yule mkopaji anakuwa na uhakika na kwamba hawa walionitafuta ni kampuni. Yule jamaa akasema bwana, sisi ni mawakala na sisi mawakala tuko wengi, kwa hiyo simu yoyote utakayopigiwa toka kwenye kampuni wewe pokea, ni sisi sisi.
Wakasemaje?
Kwa kweli ilikuwa
Asante sana Mwanajopo kutoka hapo Singida, asante kwa mchango wako, wasalimie hapo na tutakuja kuchukua kuku sisi pamoja na asali.
sawa sawa. Bwana, kuku kwa kuvuta meza, tena meza nzito ile kubwa ambayo imetengenezwa kwa mbao ya mninga nzito. Jogo wetu huku wanavuta.
Tutakuja Mwanajopo kutoka Singida, wasalimie sana hapo. Tumebakiwa sekunde 5 za kuhitimisha.
Unajua na sekunde 5 atatusaidia kwenye rate, lakini nataka niongeze kwa Mwanajopo kutoka Singida. Hiki alichokisema wana watu wengi, ilibidi nimuulize huyu mtu, mbona watu wanalalamika kwamba hamna namba maalum, labda kama ni 101 au 100? Akasema kila wako kama 300 kwenye hizo stage 5. Kwa hiyo anaweza akatumia namba ya mtu wa stage 5 ila kudai akiwa stage ya kwanza. So yani wao ambacho wanatumia ile app wana install kwenye kwa kila mfanyakazi. Kwa hiyo yule mfanyakazi anaweza kuaccess ile system ya kuona nani anadaiwa na nimepangiwa watu gani kwa siku niwapigie.
Nitumie namba gani?
Kwa hiyo akishapata ile namba, naweza nikawa niko stage 1 ila nikatumia namba yako wewe Messi uliyeko stage 2. Ila nitafuata taratibu za hatua ya awali.
Ya kwanza.
Asante.
Yeah.
Labda kingine niongezee hapo hapo, inavyoonekana yani zile kampuni zote ni za mtu huyu mmoja,
Au ni watu wachache ndio wanazihold.
mtu mmoja, tena ni Mchina, na wale wafanyakazi wale wote wako dawati moja. Na ukitaka kujua hilo, kama una kampuni tatu zinakudai, mlipe wa kwanza, unamaliza tu kulipa, huyu wa pili anaamka na simu na wewe hapo hapo, anakata huyu, anaamka huyu hapo hapo, yani muda huo huo.
Vikaa kitaalamu sana.
Kwa hiyo Wakarungi, hii ni tip ya kufanya investigative story.
Ukimlipa Doto mlipe na Kurwa. Kuna swali tulikuwa tunaomba utusaidie.
Ndio.
Swala la riba. Tungeliacha ili tungekuwa tumekosea sana. Kuna kwa dakika moja swala la riba.
Kwa dakika moja muda sio wetu.
Sheria inasemaje?
Nadhani juzi kulikuwa na mabadiliko kidogo, nadhani yalipita pia watu wameyaona.
Ndio.
Asasi nyingi za fedha zilikuwa zimewekewa riba, riba ilikuwa asilimia 15. Juzi BOT wamepandisha mpaka asilimia 16 kulingana na kutokana na mfumuko wa bei na mambo mbalimbali ya masuala ya uchumi.
Kwa mikopo
Kwa maana hiyo mtu akikopa 40,000 alipe shilingi ngapi?
Kwa hiyo inatakiwa alipe riba ya asilimia 16. Na ukisoma ile sheria niliyoitaja mwanzo, ile sheria ya wakopeshaji wadogo wadogo mtandaoni ipo. Ukisoma ile kanuni ya 45 inaelekeza siku na ndani ya muda gani, siku 5 mpaka 10, 6 mpaka 30, inakuwa inaelekeza mtoa huduma afanye nini ule mkopeshaji mdogo mdogo, riba iweje, inaigawa kulingana na siku na kipindi, lakini mwisho na asilimia 16 ndo riba ya kubwa kabisa.
Kwa mwisho ni 16%. Asante sana wakili.
ambao ni kubwa, ina maana huyu mikopo midogo anacheza kwenye 7% mpaka 5% hapa katikati.
Asante sana. Asante sana mwakilishi na wakopaji.
Sahihi.
Tunashukuru Mungu sasa hivi haudaiwi tena. Kwa hiyo sisi ndugu zako ambao umewasiliana na sisi kuja kwenye kipindi leo hatutatumia ujumbe. Salum Said, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi.
Hamwezi kutumiwa.
Manuel Kimei wakili, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi. Mimi ni Meryl Simbaya, mwenzangu ni
Mwakilishi wa wadhamini. Nilitumiwa message lakini mimi yashaisha.
Hii ni Hello Wikendi, tunawapenda sana.
Haya.